Mimi natokea kwenye familia maskini sana.
Amina.
Sisi ni watu ambao tulitokea kwenye familia maskini sana.
Amen.
Na ndio maana moja ya sababu mimi namsikiliza sana kuhani, kwa sababu kuhani tayari Mungu ameshampitisha kwenye magonjwa, alafu akamtoa.
Amina. Amen.
Ameshampitisha kwenye bangi, alafu akamtoa.
Amina.
Ameshampitisha kwenye kushindwa, alafu akamtoa.
Amen. Amina.
Akamwambia unasimama kwa ajili ya kutengeneza wengine, kwa ajili ya kuinua wengine.
Amen. Oho.
Na ndio maana hapa hatusubiri tuwe wazee, tutafanikiwa tukiwa vijana.
Wewe. Ay, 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 ay.
Hatusubiri tupate elimu, tutainuka tukiwa wadogo.
Yeah. Oh.
Watu waliotukatia tamaa wataanza kuangalia, wataanza kutotafuta, maana tupo sehemu sahihi.
Yeah. Ehe. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Shuleni mimi ndo wale walikuwa wanadharauliwa. Hivi unajua wale ambao mwalimu akija akisema leo nitaanza na waliopata marks za chini, watoto wanakuangalia.
Oh, yes.
Kwenye zile shule za kipindi hicho, kwenye mahafali mnajipanga mstari mmoja, hamna bendi, ngoma tu au dumu linapigwa pa pa, afu ile wanangonjela tunaingia, sikilizeni vinanda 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 vinanda, oh vinanda. Hapo hapo anaoimbisha sio mtu yoyote, mtoto wa mwalimu.
Yes.
Na mtoto wa mwalimu akiimbisha hamna kumgombeza.
Amina.
Au ile nyingine ile kwa mbali baharini upepo unanipeperusha. Unakuta shule iko Mwanga huko, upepo wa bahari unafikaje fikaje?
Hapo.
Huko unapeperusha na matatizo ulio nayo. Alafu uruhusiwi kwenda hivi, alafu unajisimamia. Lazima usubiri kigelegele. Iyo! Iyo! Haleluya.
Amen.